Ya video clip ambazo zinamuonesha yeye Baba Levo akiwa na Diamondplatnumz bwana. Yeye tunafahamu kwamba Diamond pamoja na Baba Levo hawapo hapa nchini, wapo kwenye tour zake. Tunafahamu kwamba Diamondplatnumz ana tour zake huko Uingereza. Tunafahamu kwamba alipiga show pale katika jiji la London katika ukumbi wa Royal Albert akamaliza, akaenda pale katika jiji la Manchester akamaliza. For this time around bado anaendelea na tour yake. Sasa zile moments ambazo zinazidi kuwa karibu kati yake yeye Diamondplatnumz bwana na rafiki yake best kutoka sehemu moja bwana tunamfahamu kwa jina la Baba Levo bwana. Diamondplatnumz ameonekana akimnunulia Baba Levo mawani ya bei sana, kitu ambacho kimemfanya chawa mwenzake Mwijaku kushtuka na kuona bwana aweke Insta story kupitia ukurasa wake wa IG pale Instagram bwana, akimtania, tunaweza kusema pia kumpa onyo na kumwambia kwamba Mapua, kuwa makini, huo ukaribu si mzuri kabisa. Kwa nini hamwache mke wake Zuchu nyumbani? Kwa nini asingemnunulia zawadi hiyo mke wake? Kwa nini wewe Mapua, kuwa makini, huyo si mtu mzuri kabisa Mwambino. Hii ina maana kabisa kwamba yeye Mwijaku bwana ana mashaka fulani vina huu urafiki wa karibu ambao yeye Baba Levo yuko naye na rafiki yake Diamondplatnumz. Nafahamu kwamba ukaribu huu wa Diamondplatnumz na Baba Levo haujaanza leo, tokea kitambo sana. Baba Levo anaonekana kumheshimu sana Diamondplatnumz na anaonekana kwamba ni mtu fulani ambaye anamtegemea kwenye mapato yake, hata kwenye endorsement, mikataba ambayo sasa hivi anaingia yeye Baba Levo, basi Diamondplatnumz anahusika. Kwa hiyo ukaribu huu bwana umemfanya yeye Mwijaku kushtukiza bwana, kushtuka na kupata wasiwasi mkubwa sana na kumwambia bwana Mapua. Tunafahamu Mapua ni Baba Levo, yeye Mwijaku anamtaniaga Baba Levo kama Mapua. Sasa yeye ametoa bwana onyo kali sana kwamba hawe makini sana na Mwambino, kwani si mtu mzuri. Kwa nini hiyo zawadi asingempelekea mke wake nyumbani? Na kwa nini hiyo fursa ambayo umeipata ya kwenda Rwanda, ni kwa nini asingepata Zuchu? Ukiachana Zuchu ni mke wake, pia ni msanii, kwa nini asingebeba kwenda kule kuperform? Kwa nini kakubeba wewe? Sasa huyo bwana ni Baba Levo pamoja na Mwijaku bwana, wanaonekana zaidi bado kuendelea kupigana yale madongo mapande fulani hivi ya kusemana bwana, baada ya Baba Levo bwana kununuliwa miwani ya bei kali na bosi wake Diamondplatnumz, yeye Mwijaku ameweza kumsihi kwamba Baba Levo hawe makini sana na hichi ambacho kinachoendelea. Sasa huyo bwana ni Mwijaku pamoja na Baba Levo. Tunafahamu kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi ambazo zinashabiana, wote ni mainfluencer wakubwa kutokea hapa ndani ya mipaka ya Tanzania, ndani ya mipaka ya Mama Samia. Drop comment yako. Je, yeah, huu usemi ambao ameusema Mwijaku kupitia Insta story una ukweli namna gani? Kwani ukaribu wa Diamondplatnumz na Baba Levo haujaanza leo. Kwa nini?